Subscribe, kulike, turn on notification, kushare na.
Subscribe, like, turn on share.
Nimeona kila kura. Hodi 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 hodi. Habari. Habari ya sasa.
Nzuri, ni vipi?
Ah, fresh.
Karibuni.
Asante.
Salamu za kwako mama. Mbona unaanza salamu za mzazi mzazi?
Mambo yanasema.
Umesikia mimi nimezaa wapi?
Aisee. Yaani huku bwana ni mbali.
Ni mbali bana. Hapo sawa.
Ah, ndio hapa.
Ndio hapa.
Salama salama.
Sasa mtendaji.
Habari mzazi.
Samahani kwanza.
Ah, ngoja kwanza mtendaji. Unakuja na watu bila taarifa. Na unajua huu ni mji wa mtu msitarabu.
Bwana. Bwana nani bwana? Sikiliza, iko hivi. Kuna hili zoezi bana la watoto kufaulu kwenda kusema na kwenda kwenye sekondari, kwenye skuli. Unaona? Sasa hivi serikali imesema kabisa mtoto yaani aende, yani hakuna mtoto kubaki kwenye nyumbani. Wote wakasoma waende kwenye katika sema nani huyu kwenye shule hii.
Ndio.
Si ndio nani mwalimu?
Ndio.
No, sasa hawa ni walimu. Imeonekana mwanao kafaulu, lakini sasa kuna nini kutokea kwa kwanza nianze na kutambulisho ili tufahamiane kwanza vizuri.
Sawa.
Mimi kama unavyonijua, leo nisije kama mwenyewe ukiwa. Umeona? Mimi kama unavyonijua,
Weka hapo. Angalia bata hapo wanapita pita sasa.
Sawa.
Weka hata pale mbele. Kwenye ngazi.
Hata basi hapa. Mimi kama unavyonijua, acha. Hapo inakuwa ni kazi. Mimi kama unavyonijua, naitwa mwalimu mambo ya ugeni haya bana. Naitwa mwalimu mambo ya ugeni. Tunatia baraka. Unakuja kwa nyumba yako mtu asile kidogo baraka.
Alafu kama ukiangalia hata wengine tulikuwa asingara inakuwa kidogo inakuwa nakaa pilipili kwamba
Mpe na mwalimu nani kidogo. Mpe na mwalimu nani kidogo. Mpe na mwalimu nani kidogo na atie baraka. Tia baraka mama. Tia baraka. Haya, weka sasa, bado ni dakika. Weka kwenye dakika. Baraka tumeshatia baraka tayari. Unasikia bwana nani?
Matiko, ni mimi ndio Matiko.
Matiko. Sasa Matiko, kwanza tuanze na utambulisho. Mimi naitwa BROTHER K Tajiri wa Kigoma.
Sawa.
Ni mtendaji wa kusema wa mtaa huu.
Sawa.
Niko hapa na kata hii nzima inategemea mimi. Sasa nimepata na mimi pia ugeni.
Nakujua.
Labda ujitambulishe kwa haraka haraka. Mwalimu.
Tunasikilizana lakini
Anakusikiliza mama, mimi niko makini kabisa.
natoa macho vizuri, bado safari. Mimi naitwa Madam Amina, natokea shule ya Futui Secondary, ni mwalimu mkuu katika hiyo shule.
Kwa upande wangu mimi naitwa Mburuka Soga Sharobaro wa Chiaya, ni natoka pale Wizara ya Elimu. Wizara. Kwa hiyo niko vizuri.
Yuko vizuri. Sasa
Ngoja na mimi niwaambie, wanijue kabisa. Mimi naitwa Matiko Nyanda o Matiko.
Omati.
Matiko Nyanda o Matiko.
Sawa.
Mtoto wake sasa anaitwa nani?
Mtoto wake anaitwa
Anaitwa Evodia. Evodia Matiko.
Matiko. Huyu hapa Evodia Matiko.
Alisomea shule ya Futui Primary na akashindia wilaya ya huko.
Sawa, shule ni hiyo hiyo, sekondari ni hata hapo hapo.
Shule ni hiyo hiyo.
Sasa Matiko, yaani kwa ujumla wewe hapa tumekuja kukuonya. Mtoto anatakiwa aende shuleni. Wewe nasikia umemng'ang'ania mtoto anachunga ng'ombe, anachunga ng'ombe, anafanya biashara sijui ya kuuza mahindi mwenye mstendi huko, sijui mikate kwenye mastendi huko ya kusema labuda ya kwenye basi. Ewa, inatakiwa mtoto aende shule. Sasa leo ni leo.
Sasa ngoja, nani mtendaji? Ulikuja hapa ukasema, nikakwambia hivi mtoto yule alichukuliwa na shangazi yake, hey. Shangazi yake amemchukua wameenda Tarime. Sawa? Walitoka hapa Nyamongo wakaenda mpaka Tarime. Sasa mimi nikasema hivi, mtoto siku akirudi mimi nitamleta kwenu.
Hatuwezi kusubiria nani wewe urudishe mtoto bana.
Ndio.
Sisi hapo tunakuchukulia hatua wewe na fine hali ya juu. Mimi kama mtendaji naongea. Na ukumbuke na wewe ni mtu wa wizara.
Kwa hiyo mmekuja kwa sari, si ndio?
Asikiliza.
Au sio mwalimu?
Sikiliza.
Ndio hivyo.
Hebu subiri kwanza uelewe. Sawa. Mtoto rekodi yako tunayo vizuri. Last year mwaka uliopita kuna mtoto ambaye alikuwa anaitwa sina nani yule mtoto alikuwa anaitwa nani yule?
Yule alikuwa anaitwa
Huyu kijukuu.
Nairobi.
Nani?
Hakuna Robi na Kijukuu wote walishinda.
Wote wawili. Yule kichukuu sio wa kwangu.
Kijukuu wa nani? Alikuwa anasema kaka.
Kichukuu alikuwa ni mtoto wa ndugu yangu.
Sasa huyo kijukuu alifanya kazi za ndani na ni sheria na mtoto chini ya umri wa miaka 18 asifanye kazi.
Asome.
Sasa sio mimi, unatakiwa uende ukamkamate pale alikuwa anafanya kazi.
Sikiliza basi. Sikiliza basi vizuri.
Aria.
Huyo Kuingia sekondari.
Sasa hebu
Sasa sheria na awamu hii ya 5, mtoto lazima aende shule.
Ndiyo, aende shule.
ngoja nikuulize swali. Huyo mtoto wakati anakula chakula hapa mlileta nyinyi serikali eh?
Ah, kumbe unadharau wewe.
Ndio nataka nikuulize. Yaani
Hii ni dharau.
Unadharau.
Ah, unasikia bana Matiko, hii ni dharau.
ngoja niwaulize polepole. Majukumu ya familia yangu augue na mupeleka hospitali ni mimi.
Hapa.
Afanye kila matatizo yoyote katika hiki kinimota ni mimi ndiye nakabiliana.
Sasa ngoja nimswalike, ngoja nimswalike.
Yaani
Ukipeleka hospitalini, hapo kadawa anakatoa wapi? Anakapata Uingereza.
kwani napewa bure?
Unakuwa tunachangia.
Si mpaka niuse ng'ombe ndio nimupeleke mtoto hospitali.
Wewe.
Wewe unafikiri kutoka dawa Uingereza mpaka kafika hapa ni ngapi?
Mra. Sasa nyinyi semeni la kwenu na mimi niwaonyeshe la kwangu.
Mtu umeshamaliza kusema.
Sasa ni hivi. Mtoto lazima aende shule. Sawa?
Sasa nasema hivi, mtoto mpaka nane inuke.
Inuka kwenda ofisini.
Wewe hapo.
Ofisini.
Subirini mkaone cha
Hamna shida.
Ngoja nibadilishe nguo.
Sawa.
Haya.
Huyu lazima tu lazima mondoka nani? Lazima watu wafanye hivi. Lazima watu waende shule.
Bana afisa, afisa tuheshimu bana. Huyu ni mtaa wangu.
Sawa.
Ah, huyu ni mtaa wangu.
Tunajua muda wako.
Afisa.
Nitaniona kapilipili hapa ni katamu.
Afisa, huyu ni mtaa wangu.
Sawa.
Mwalimu naomba uwe ngoja kwanza.
Na mimi nina nini?
Huyu ni mtaa wangu jamani kweli.
Sasa tunaangalia.
Na huyu mimi ndio namjua kumpara.
Na mimi nani yako, mimi si kiongozi
Kweli.
Wewe nani yangu?
wako.
Sasa kiongozi umekuwa ni.
Sasa
Wewe si umesema bana nyinyi unajua nyinyi wizarani nyinyi. Mnataka kufanya sisi watendaji.
kivipi sasa?
Kama sio tupate posho.
Ampati posho?
Kuna mambo mengi yalikuwa yatekelezwe vizuri. Tunapokuwa tunaomba vitu sisi mjitahidi kuvirekebisha.
Uko serikalini, wewe uko chini ya serikali.
Mitaa yetu ina mapungufu mengi.
Kama yapi? Kama yapi?
Mapungufu mengi.
Kama yapi?
Unapoleta huko nyinyi mnataka kama muoni.
Wewe.
Mmeng'ang'ana kwenye elimu. Basi kutoka serikalini kabisa wizarani kule.
Sasa
Mama wewe si mwalimu.
Mwanafunzi wangu
Jamani angalia ni marupurupu yenu nyinyi ni makubwa jamani. Tofauti na mimi jamani.
mbona bana?
Mimi na njaa kuliko nyinyi.
Njaa ipi wewe?
Sasa nyinyi mnapokuwa mimi nataka chai sijai. Nyinyi mnakulaga masupu huko, sisi watendaji kila siku tunaona sasa. Na chai unakunywa mjomba.
Kwani ni ya kwako? Ya kwako ita.
Hichi kijamaa ngoja kitoke kikute msosi umeisha.
ni ya mzazi.
Nitatufinyanga mimi nakijuaga hichi.
Hamna. Hawezi kaipika serikali.
Kama si harufu ya supu.
Unasemaje? Kama tumekufa eh? Mwalimu tayari tunakufa.
Baba, hebu tuendelee na program.
Huyu hapa anakuja.
Mzee safari.
Tunaenda.
Nani anaenda?
Safari.
Haendi mtu hapa.
Ah, wewe mzee
Unamaanisha nini kusema wewe?
Jamaa hebu ngoja bana twende bana.
twende bwana.
Ngoja twende bana.
Nani aende? Nani aende?
Wewe hapo.
Usubiri kidogo. Ngoja ngoja.
Subiri, subiri, subiri.
Haya, nisemeni jinsi mlivyokuwa mkisema sasa. Mseme.
Mzazi, mimi nilikwambia,
Hamna. Huyu hapa huyu ndiye alikuwa anasema mtanaji.
Kwa hiyo mimi na serikali, nani ambaye ni mwenye mtoto halali?
lakini mzazi, mimi nitaenda kukubadilishia.
Ukabadilisha ubadilishe sheria. Kufa kwa ajili ya sheria.
Lakini uliacha kwa mwenyewe.
Brother, tusamee twende nyumbani.
Hapa hasamehewi mtu. Mimi ndio Matiko.
Jamani.
Ochambili Matiko. Ni mimi hapa.
Matiko, Matiko tunaomba Matiko.
Unakata mapanga.
Yaani nyinyi mwana mkirudi huko au ni wafunge central.
Mateko.
Bra.
Habari.
Tayari.
Kuliko.
Si hao wachinga wachinga. Eti wanakuja oi.
Wewe. Mwenyekiti.
Nipo hapa mtendaji wako wa kazi.
Kuliko.
Niko chini ya dhamana.
Huyu.
Mateko wewe.
Matiko kanidhibiti.
Ngoja nikupe story mra.
Na mimi mwalimu mkuu.
Unasikia?
Habari.
Wamra.
Mimi natoka wizarani.
Unasikia wa nani?
Nataka nielewe. Kuliko.
Huyu mtendaji. Huyu mtendaji huyu hatakiwi kukaa kwenye hili.
Kwa nini sasa?
Sasa huyu anaenda anamchukua huyu mwalimu, anamchukua na huyu afisa wa
Ah, wenyewe ndio waliokuja.
Lakini alinilazimisha mimi.
wa wizara. Anakuja anawaambia hivi eti mtoto wangu epotea. Hajaenda shule.
Lakini kweli.
Sasa kati ya mimi mwenye mtoto na wao wenyewe ambao wana shule, nani ambaye anastahili kuwa na?
Uvunjifu wa haki za binadamu.
Ngoja, yani Mateko.
Haki za binadamu zimevunjwa.
Kiswahili, yani
Mtendaji leo.
Ona.
mtendaji. Najua unafahamu sheria.
Ona ngoja kwanza, subiri to, subiri.
Ngoja. Mateko. Hili jambo si jambo hili.
Unaona, angalia machine ya watu. Huyu Yova, Ochambili, Itagatu Mugengi.
Sasa hata huyu si wa kwako na kweli huyu wa kwako si kweli, lakini haendi shule.
Sasa kwani mtoto ni lazima
Yaani wewe unaweka unakinga kifua mbele ya SMG. Yaani wewe uone bunduki inapigwa video tu, lakini serikali haina tatizo juu ya hili.
Sasa
Hao wanatekeleza wajibu wao, na hii ni kesi hii.
nani gani?
Hivi nakueleza nimekuja mbio hapo hapo ntaa kwa ntaa.
Kuwapeleka watoto shuleni. Wanawajibishwa.
Sawa kabisa.
Na hata mimi nimetoka kwa mtendaji huyu nije kukunongoneza wewe mwanao vipi? Unakuta unafunga kama. Yaani unachukua mambo mawili banki na serikali. Yaani una kwanza unakosa na kuwafunga hao
Wanakuja kuna
wanakuja mpaka huko yani nyumba kwa wazazi wote ambao wana watoto wao wanashindwa kuwapeleka shule.
Taratibu basi, taratibu.
Sio taratibu hii tulifanya hivi kufanya haraka. Yaani serikali wewe ndio itakuwa inakufikia wewe. Hao wamekuja kwa ajili ya utumishi, unaonea tu hao wamepewa agizo. Na wao lazima watekeleze.
Kabisa.
Oh.
Sisi wazazi ndio uelewe hilo. Mimi nilikuwa ninakuja hapa kwa ajili ya siri.
Tunasameheana.
Wewe hata hivi bado kazi za kubwa.
Poa.
Ni uombe radhi kwanza wewe.
Tunasameheana. Sawa. Sawa.
Wewe unashindana na serikali wewe.
Sasa unasikia? Unasikia nani yake?
Mwalimu amka amka.
Unasikia?
Hamna, mimi hapa siamki, ndio ushahidi wenyewe. Waje polisi waikute na ushahidi.
Sasa mra.
Mimi nasema hivi.
Yesu ulivyonigaragaza hapo ukanimamata makofi.
Mimi nasema hivi.
Ukaniviringisha mimi kweli mimi.
Hayo ni ya kianaume.
Mimi kumamasa makofi mimi.
Yameisha hayo mra.
Ngoja kwa muombe radhi mtendaji.
Mwalimu mkuu mimi
Mtendaji. Samahani.
Onja makeup nimenunua kiasi gani, shilingi ngapi?
Sasa
Makofi yote kweli mwanamke anapigwa na kanga.
Mimi sina la kusema, wewe umechukua sheria.
nibembelezee sasa, wewe si ndio umekuja nibebe.
Abembeleza ni wewe unaleta kabila yako na kuleta na sheria hii hao hapo kisheria hao.
Mimi mama mwalimu, beba vitu vyetu twende. Tutajua ya kufanya. Wazazi kama wote tunawataka sana.
Serikali haijalala.
Mra, nasikia.
Hadi sio mla niache.
Malizani naye.
Wewe nenda, unasikia? Huu baadaye uche kuna ng'ombe moja bado utachukua.
Ng'ombe wa nini?
Wewe mambo hayo. Hayo mambo yamekataliwa bado unaongeza.
Tunamaliza.
Mtendaji.
Hiyo kupigwa tumepigwa, kuzalilishwa tumezalilishwa. Kinachofuatia sasa, let's go.
Iko nafuata wewe.
Let's go.
Mafaili yangu yako wapi?
Mafaili wameondoka nayo hao wengine.
Pigwa tumepigwa, tumezalilishwa.
Sasa njoo basi tuzungumze ndani hapa tumalize.
Hayo uliyofanya hali ya
Sasa si nimeshaelewa.
Unasikia wewe? Ama zangu ama zako.
Yameisha hayo mra sasa.
Ama zangu ama zako. Tofauti na hapo, mkabidhishe mkeo kabla haijafika saa 12.